Shilole yuko bize kweli kweli akizungumza na wateja maeneo haya ya JK Nyerere ambapo maonyesho ya Sabasaba yanaendelea, na dada yetu Shilole Shishi Food leo ameitoa maeneo ya Kinondoni mpaka maeneo haya kuhakikisha kabisa anawafikia wateja wake. Unamwona Shilole hapa anapiga story na baadhi ya wateja wakizungumza naye anawapa mikakati mbalimbali. Shilole ni jinsi gani ambavyo ameonyesha kwamba mwanamke mpambanaji, haijalishi biashara hii anaweza kaifanyia sehemu gani. Dada yangu Shilole, dakika moja tu, ni jinsi gani ambavyo wateja wako unawafikia? Unajua watu hawajajua banda la Shilole liko Shishi Food iko sehemu gani maeneo ya JK Nyerere.
Kama unavyoona banda langu hili hapa. Ukiingia tu mlangoni, banda la kwanza, la pili, la tatu ni banda langu. Lina banda linalofuata la Irene Uwoya na mengine yanayofuata huko. Kwa hivyo watu wanatakiwa wanaotaka kuja hapa Sabasaba kumekucha wafike banda la JKT kwanza pale Suma JKT. Alafu waulizie mabanda ya wasanii yako wapi. Na vile vile tulikuwa tunaomba watukubalie ya kwamba watu isiwe mwisho kuingia saa 12. Watu waanze kuingia tangu asubuhi mpaka 12 asubuhi. Na maana mtu akitoka kwenye mambo yake aje atakutana na Shishi, atakutana na Irene. Sisi tuko hapa muda wote.
Shilole, mnaingia kuanzia saa ngapi?
Sisi tunaingia tangu asubuhi mpaka 6 kamili usiku.
Watu wanapiga tu misosi ya Shishi.
Tunataka tufanye mpaka asubuhi. Si ndio maana ya Sabasaba? Sabasaba no sleeping, kilala umelala wewe, watu hawajalala. Wakilala na kuamsha.
Shilole, hii ni mara yako ya ngapi leo kuwepo kwenye maonyesho ya Sabasaba?
Mara ya tatu.
Mara tatu. Muonekano mwitikio ukoje sasa?
Yaani kwa sasa hivi nadhani tumerudisha Sabasaba. Zamaradi katisha sana, sababu Zamaradi ndio ametukusanya sisi wote. Na natumai itakuwa ni platform nzuri sana kwa miaka mingine ijayo, na Sabasaba kuna kitu cha wamekiona cha kubuni, cha kuweza kuongeza instruction.
Asante, asante. Hapo ndo penyewe.
Nimemaliza.
Sasa sikiliza, unajua kuna watu ambao pia wamezoea misosi ya Shishi kule, Shishi Food kule kwenyewe. Nataka nisikie utofauti uko.
Hapa ni yani unajua nimwambiaje watu, hatubadilishi ladha. Ladha ni ile ile. Ukikuta Shishi Food kumbuka unaipata hapa Sabasaba. Kwa hiyo banda la Shishi Food restaurant ipo kama kawaida asubuhi mpaka 6 usiku, na Sabasaba Shishi Food ipo kama kawaida asubuhi mpaka saa 6 usiku. Na ladha ile ile, mambo ni moto. Mimi si ndio brand mwenyewe kutengeneza.
Meet your Star.
Meet your Star na Shishi Baby.
Okay, msosi bei yetu ni zile zile kama kule.
Huku tumepunguza kidogo. Sio kule kule town. Huku tumekutana na watu wengi, nataka watu wote wafurahi, wa enjoy msosi yangu. Yaani kila mmoja asiende kwa hadisia, ale na aseme yes.
Mwambie sasa mshikaji wetu sasa hivi, dada yangu Shilole, najua watu wanatamani kuja kupiga msosi maeneo ya JK hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba. Hebu mwambie misosi hapa tuna bei zake zikoje zikoje?
Bei za hapa ni kuanzia 5,000, 3,000 mpaka 8,000 basi. Haizidi zaidi hapo. Sasa mtu utashindaje Unakuja kula vizuri na unamwona star wako na mpenda na unapata unachokistahili.
Cheap kabisa.
Waje Sabasaba kumenoga. My name is Shishi Baby and I'm here. Niko Tunaenda Igunga kuchukua jimbo langu kweupe asubuhi.
Tunaenda Igunga. Bana Shilole umemshuhudia hapo kwenye banda lake. Bana ajali kazini, tuko kwenye banda la Shilole. Fahamu pia Shilole yupo maeneo haya kwenye maonyesho ya Sabasaba. Misosi kama yote kama nilivyokuambia bana, misosi bana bei nafuu kabisa. Unaweza ukapiga misosi kwa bei nafuu tofauti na jinsi ambavyo ilivyokuwa kule kwa Shilole. Banda la Shishi pia naona mastaa wengi sana wanapiga, namuona Mwijaku mle ndani, namuona Pierre mwenyewe anapiga, Mwijaku anapiga misosi hapa kwa bei nafuu kabisa. Shilole amekwambia msosi huu bana ni bei tofauti kabisa. Bana kwa Shilole misosi bei nafuu kabisa. Namuona Pierre naye anapiga vitu vyake pale safi, yani hana habari yani. Bwana, bwana. Bwana. Pierre, vimba Pierre. Baba shwari.
Niko kwa Shishi Baby, Shishi Food. Nishagonga msosi wangu, wanyama ni hatari balaa. Ng'ombe ile, ng'ombe yenyewe ile.
Tunapiga vitu vyetu.
Sasa hapa nashushia na vitu vyangu baridi. Baridi sana. Niko na mshikaji wangu mmoja anaitwa Mwijaku. Anagonga samaki pale. Hatari mbaya.
Vitu fulani vya kwenda.
So unakula gambe tu bila msosi. Kwanza lazima ujipakie kwanza. Afu baadaye ndio.
Pierre, unajua watu wengi wanakuaga, kuna watu wengine afya zao kama hazina lega lega kidogo hivi. Hebu mwambie mtu uhusiano wa gambe na msosi kidogo. Tuliweke ili clear. Kwa watu wanapiga tu gambe afu hawali msosi.
Ndio maana mimi nikawa niko mawinguni kwa sababu gani? Kwanza nakula na vizuri na shiba, angalia misosi yenyewe. Natulia, nakunywa maji vizuri, afu baadaye sasa ndo nakula vitu vyangu baridi. Sasa hapo mambo yawe safi. Lazima niwe mawinguni.
Kwa hiyo leo kwa Shishi umepiga msosi gani leo hapa?
Leo bana, leo nimepiga ng'ombe leo.
Mpiga ng'ombe.
Leo nimepiga ng'ombe. Ng'ombe, dagaa, kisamvu, kisamvu kimechanganywa na karanga nini, nazi.
Bwana bwana. Hatari. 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 Hatari.
Abe? Haya.
No, una watoto wazuri, una enjoy bata kama lote.
Ndio ukisikia saba saba kumekucha, ndio kumekucha kweli. Mambo ndo kama hivi unavyoona. Jamaa! Saba saba kumekucha. Mambo ni mazuri. Niko na Peti Mane pale. Number 1.
Mastaa kama wote.
Mastaa wote wote wapo.
Bana, tuko na Pierre mwenyewe ambapo leo bana gambe linakuwa linahusika. Wakati huo pia kwa Shilole tunapiga msosi wetu safi, msosi heavy kabisa, afu wakati huo gambe linaendelea safi. Umeona Pierre mwenyewe mzee wa mambo yetu, si unajua mambo yetu mjini, inabidi upige msosi afu gambe linaendelea kama unavyomuona Pierre anabakia kuwa mawinguni
Kabisa kabisa kabisa.
Tuko vizuri, tuko vizuri bana, kwa Shishi Food kumenoga.
Kwanza kabisa nimekuja hapa ya kusupport biashara mwanangu Shishi, Shishi Trump, Shishi Food, lakini pia Shishi yuko karibu na Irene Uwoya, au sio bana? Kwa hiyo gambe linapigika pembeni, mishikaki inachukua kwa Shishi, mwanzo mwisho mpela mpela. Mimi ni mtu mwenye fedha nyingi, kiinua mgongo kimetoka cha madiwani, kwa hiyo kitaishia hapa Sabasaba. Wangeweka na sehemu ya kamari kwa kweli. Zamaradi akituwekea sehemu ya kamari, tukipata tunaenda tunajilipua. Tunajilipua, tukipata hela tunakunywa bia, mambo ya bia. All in all is good. Tunafurahia tuko hapa. Nasikia kuanzia kesho kutakuwa na live band.
Yes.
Sasa kukiwa na bendi kesho ndo safi sasa. Kwa mobao tunakuja tunawatunza. Kiinua mgongo kimetoka kwa kweli. So I'm good, I'm good.
Cha madiwani.
Shilole amebadilika kutoka kwenda kuwa bosi wangu mpaka kuanza kujibadilisha. Yuko ananidangia anamaliza kiinua mgongo.
Mimi namdangia Baba Levo.
Shishi Trump. All in all is good. Shishi Food yote iko hapa, tunaitwa Shishi Gang. Tuko hapa kwa ajili ya kusupport bosi wetu Shishi Trump.
Bana, kwenye banda la dada yetu, au sio? Fahamu pia maonyesho ya Sabasaba yanaendelea. Bahati nzuri tunaye star, wanasema meet your star Irene, long time hatujakuona kwenye public kama hivi. By the way, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo pia leo umeonyesha kwenye maonyesho ya Sabasaba.
Nashukuru, asante.
Kitu gani ambacho kili inspire zaidi kuleta biashara yako maeneo kama haya? Unajua masaa kama yenyewe huwa ni adimu sana kuonekana mazingira kama haya.
Sasa kwa sisi wasanii ambao ni wafanya biashara, kwetu hii ni fursa kubwa sana kwa sababu ni sehemu ambao watu wengi wanakuja. Kwa hiyo kwa upande wa kibiashara ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nimeona ni lazima niwepo hapa. Lakini kutoa hiyo pia ni sehemu ambao tunakutana na mashabiki zetu ambao wanasupport sana kazi zetu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kuja.
Inspiration umeionaje, labda mwitikio wa watu, the way ambavyo the last minute leo yuko hapa, tofauti na jinsi ambavyo Sinza tumezoea, mwitikio umeionaje?
Ni mkubwa sana. Last minute ipo Sinza always, lakini huku tunakutana na watu ambao tofauti ambao pia hata last minute maybe sikuwahi kuwaona. Lakini pia kile kitendo tu cha wasanii kukaa pamoja na biashara tofauti tofauti, tunazidi kupeana support, inakuwa kitu kikiwa kina umoja kina nguvu. Kwa hiyo tunapeana support, unaona kama hivi mimi nakaa hapa, Jackie yuko pale, Shilole, Wema, Aunt. Kwa hiyo tunakuwa tuna ule umoja unakuwepo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana Zamaradi amekiwaza mno. Yaani mimi nampongeza sana.
By the way, biashara yako imedoda sana maeneo ya Sinza, unaizungumziaje kuhusiana na hili?
Mimi nilifunga kwa sababu ya kipindi cha corona. Sasa hivi imeisha, kwa hiyo ndo tunafungua next week tunafungua. Ya ilikuwa tufungue this week, lakini kwa sababu ya Sabasaba tume.
So the big, big plan ambayo mimi nataka kuisikia kutoka kwako. By the way, pia najua last minute takiwa ije na comeback moja kubwa sana, vibe hiyo kubwa. Nakumbuka hata kipindi kile unajaribu kuifungua ilikuwa na vibe sana. So kitu ambacho pia unawaahidi mashabiki zako na wateja wako labda maeneo ya Sinza, pia plani kubwa kabisa ikoje?
Mambo ni mengi, mambo mengi kwa kweli, na kuna vitu vizuri sana ambavyo watakutana navyo last minute safari, ambavyo vingi vimeboreshwa na entertainment zimeongezeka. Lakini pia upande wa jikoni kuna vitu vizuri sana, kwa sababu pale kuna mtu mmoja anaitwa Johari yuko pale jikoni anafanya vitu vya balaa, watu wengi wanajua chakula chake waga ni kitamu. So nawakaribisha sana last minute. Sipendi kuongea sana, waje tu wataona.
Okay, by the way, let's talk about it. By the way, pia juzi kati bana tulimuona mwanao alitrendi sana kupitia mitandao ya kijamii akilalamika jinsi ambavyo watu wanamuattack na nini, kitu ambacho kimemuumiza by the way, na wewe alikusurprise na ukasema kwamba ulikuwa hujui kinachoendelea kuhusiana na mwanao mpaka amerekodiwa ile clip na nini. Kama mama, comment, unazungumzaje kuhusiana na ile situation?
Sasa kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote kwa sababu hilo swala liko mikononi mwa serikali. So siwezi kuongea chochote.
So wa invite labda wateja wako labda maeneo ya Sabasaba, mtu akija maeneo haya ya Sabasaba anaingiaje mpaka anaingia kwenye banda la The Last Minute aweze kuenjoy, aweze kula bata? Unajua bata la kula na Irene lazima ujifeel, yaani ujihisi kama uko Ulaya fulani, unajua zile
Mimi nachoweza kusema Sabasaba safari hii banda ni moja tu la kutembelea. Banda la mastaa, Meet Your Star. Kwa hiyo wakija wakiingia ndani wanauliza tu banda la kwanza, haina haja ya kuuliza, wataliona kwa sababu linaonekana, haina haja ya kujificha wala kuuliza. Kwa hiyo wakija hapa, wakiingia tu geti, mtu wa kwanza watamuona ni mimi.
Tuna juisi ya miwa pale, juisi murwa kabisa, juisi tamu.
Basi
Ukitoka kunywa
unahudumia mwenyewe kabisa kaunta mwenyewe.
unaweza ukapita pale ukapata juisi yako.
kama ulivyonikuta hapa, yani mimi nahudumia mwenyewe.
Sasa unasubiri nini mshikaji wangu? Huko nyumbani unatamani kula bata, njoo Sabasaba utamwona Irene Uwoya live. Najua unamuona kwenye TV mara nyingi. Na by the way pia nimeona mastaa wengi sana wamekuja kuungisha. Namuona Pierre pale anakula gambe.
Mimi nipo mwenyewe na kuna
Kunywa kreti ngapi?
Huyo kiboko huyo toka jana tuko naye tunakesha wote.
mapicha ya kutosha, kuna kubadilishana ideas tofauti.
Amekunywa kreti ngapi leo?
Huyo yani haisabiki, huyo noma.
Niko pembeni hapo na kina Kwili, dada
Chuma hicho.
Ananunua sio kufilisi.
na vitu vingi, kina Gertrude.
Ananunua babu. Ananunua, yuko vizuri.
So mkaribie kwa wingi tuweze kufanya kazi, tuweze kushauriana, lakini pia kama ni star ambaye unaipenda na kuinspire, maanake basi kuna vitu vingi unaweza ukajishauri pia.
Okay. Bana njoo tule bata maeneo ya Sabasaba. Irene huyu hapa, banda lake liko hapa, bana gambe la kutosha. Ni kama unataka kuenjoy, anakuifanya siku yako kuwa comfortable zaidi. By the way, ukila hata bata na Irene lazima ujifeel comfortable, au sio?
Sure.
Okay, pamoja sana.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.